Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea leo mapema kabisa asubuhi baada ya Harmonize kurudi kutoka kule Dubai. Of course jana alienda kuperform kama surprise katika jukwaa la kule Mtwara na Ngwanda sijaona katika show ya Ibra Homecoming. Sasa baada ya show hiyo bwana, ni kwamba tunafahamu kabisa Harmonize bado ratiba yake bwana bado iko hectic, na hivi karibuni tu ana show zingine ambazo anatakiwa aende kufanya huko Kenya. Kwa mwezi Disemba wote atakuwa yuko Kenya kule, ana show za kufanya. Na pia vile vile ukiachana na hilo, siku hii ya leo bwana asubuhi ameamka bwana akiwa na mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Brianna TZ. So Harmonize bwana na Brianna of course wanaendelea na maisha yao baada ya show ya jana. Leo tumeona tu kuna video zinasambaa wakiwa wanaogelea baada ya kumaliza show ya jana pale Mtwara. Show ilienda vizuri, watu walikuwa wengi, wengine mpaka walibaki nje na vitu vingine kama hivyo. Sasa this time around bwana ni kwamba this time around bwana mtu mzima Harmonize bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ana show nyingine ambazo zinaendelea kule Kenya, ambapo Kenya bwana ni kwamba ana show Naivasha. Hii inaitwa Afrovasha present Harmonize live in Naivasha mnamo tarehe 12 Disemba mwaka huu hapa 2021, Lake Naivasha Resort ndio sehemu ambayo Harmonize anaenda kufanya show kwa mwezi huu hapo wa Disemba. Hii ni katika tour yake ya kule Kenya. Sasa this time around, baada ya tour ya Marekani inafuata tour nyingine Kenya na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba tunaona kabisa kwamba Harmonize bwana mambo yalikuwa ni mengi kwa mwisho wa mwaka huu, kwa sababu ukiangalia kamaliza tour Marekani, ka cancel baadhi ya show, amerudi Tanzania kwa ajili ya kwenda kuperform kwa sababu alipigwa simu na rais. So akapewa ubalozi. Baada ya ubalozi ikabidi aende Arusha kwenda kufanya show katika lile azimisho la wiki ya Nenda kwa Usalama kule Arusha mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. And then baada ya hapo akaenda Dubai kwenda kuperform katika One Africa Music Festival. Baada ya Dubai akarudi, afu akanyoosha moja kwa moja Mtwara katika show ya jana ya Ibra Homecoming pale Mtwara. And then baada ya hapo Disemba anatakiwa aende tena kuperform huko Kenya Naivasha. So yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika pale kwamba December is for Kenya. Yani December ni kwa ajili ya Kenya. My people, December 12, Naivasha coming, announcing two big tau tomorrow morning, 254, let's go. Ameandika hivyo. For more booking, contact Chopa and Jembe ni Jembe. So hivyo ndio vitu ambavyo amevifanya Harmonize, kwamba ametangaza kabisa kwamba show bwana zinaendelea Kenya na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile ni kwamba kiingilio sasa cha show za Harmonize kule Kenya kimeleta mjadala mwingine mzito sana. Kiingilio cha show za Harmonize kule Kenya kimeleta mjadala mzito. Kwa nini? Ngoja nikuelezee mwanzo mwisho uelewe nini kimetokea. So kwa kawaida ni kwamba Harmonize bwana, wasanii wengi sana hapa Bongo tunajua kabisa kwamba uaga kwanza kabisa wanafanyaga show za bure. Matamasha mengi mno ya hapa Bongo yanafanywaga bure. Tour nyingi sana hapa Bongo zinafanywaga bure. Ukiangalia hata show nyingi sana za baadhi ya media, baadhi ya wasanii wakubwa sana huwa wanafanyaga show free charge, yani fungulia mbwa wanaita. So this time around bwana Harmonize ameenda kufanya show kule Mtwara, Ibra wameweka kiingilio na watu wamejaa mpaka wengine wamebaki nje. Lakini ukiachana na hilo, Harmonize anaenda Kenya na kiingilio sasa cha kule Kenya ndio kimevunja rekodi kwa sababu kuna media hapa imeandika kwamba kiingilio cha show ya Harmonize ni 2000 mpaka 7000 ya Kikenya. Tuelewane vizuri hapo, ni 2000 mpaka 7000, yani 2000 kwa regular, 7000 ni kwa VIP. 2000 ya Kenya. Kwanza kabisa kama unafahamu vizuri ni kwamba shilingi 100 ya Kenya hapa Bongo ni takriban inafika mpaka 2000 kama na 400 hivi. Sasa kwa shilingi 2000 ya Kenya ni sawasawa na shilingi 40,000 ya Tanzania. Hiyo ni kwa regular, alafu kwa VIP 7000 ni sawasawa na shilingi 143,000 ya Kitanzania. So hiyo ndo show ya kawaida kabisa ya kule Kenya Naivasha Kwa mujibu wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. So kuna page hapa ameandika kwamba bwana ni jambo jema sana, hatimaye Harmonize amepanda dau. Hii page bwana imeandika hivyo kwamba hatimaye Harmonize amepanda dau. Tarehe 12 Disemba mwaka huu Harmonize ana show Naivasha, Kenya, na kiingilio kitakuwa ni 2000 kwa kawaida na 7000 kwa VIP. Pesa hiyo ni kubwa sana kwake. Ni kubwa sana kwake na sidhani kama kuna msanii ndani ya Kenya analipwa pesa kama hiyo kwenye show zake. Yani wasanii wenyewe wa kule Kenya ambao wanafanya vizuri, hakuna wasanii ambao kiingilio cha show zao kinafikaga 2000 ya Kikenya au 7000 ya Kikenya. So kiingilio hicho cha K shillings, yani Kenyan shillings 2000 kibongobongo ni sawa na shilingi 40,000 na 7000 kibongobongo ni sawa na shilingi 143,000 za Kitanzania. Kwa hiyo ni kwamba hiyo bwana ni show ya kibabe kweli kweli. Lakini hii sio kwa Kenya tu. Ukiangalia hata show za Harmonize kule Marekani zilikuwa zinaenda kwa bei ya juu sana, tofauti kabisa na show za Diamond Platnumz. Show za Diamond Platnumz viingilio vilikuwa viko chini lakini show za Harmonize kiingilio kilikuwa kiko juu. So pia hiyo ni issue ambayo inaonyesha kabisa kweli Harmonize anakubalika zaidi. Lakini pia vile vile hii page wakaandika kwamba haters kama Baba Levo inabidi wafiche sura zao kwa hili. Tunaonaga kwamba Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkosoa sana Harmonize, lakini sasa kwa hili sijui atasemaje, tutasikiliza tuone, kwa sababu waga hakosi cha kusema. So kuna mtu mwingine hapa, watu hapa wamekuja kuweka comment zao hapa. Kuna watu wamekuja kuweka comment kwa sababu kuna mtu hapa anaitwa Hancho Paul amesema kwamba bwana bosi we unaichukuliaje Kenya? Angalia show ya Sauti Sol same day, alafu uangalie kiingilio ndo uandike vitu kama hivi. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana karibu Kenya Harmonize, unaitwa Rayo Zainab. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana mdogo vuta pumzi alafu iachie, punguza pongezi inakuja baada ya tukio, wasije kuingia kama wale wa Biden. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana shida sio kiingilio kikubwa. Je, mashabiki wataenda kwa wingi kusapoti? Hata ukiweka kiingilio cha milioni 1 haitoshi kuwa wewe ni haitoshi kusema kwamba wewe ni mkubwa. Wingi wa watu waliokuja ndio utaonyesha ukubwa wako. Kuna mtu mwingine anasema bwana huyu jamaa kweli anapambana. Kuna mtu mwingine bwana huyu anaitwa Mohamed Natenda amesema bwana jeshi namba 1. So hizo ndo baadhi ya comment kuhusiana na hiyo issue. So all in all ni kwamba kuna page imeandika hivyo, matukio ndo hayo yaliyotokea kwa siku hizi mbili, na hiyo ndo ratiba ambayo inakuja huko mbeleni kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Nikaona nikuletee hapa hapa on the spot. So ukiwa kama mdau, wewe unazungumziaje hiyo hatua ambayo Harmonize ameipiga? Tutakuwa tukisoma maoni yako. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.